Punguza mdomo.
Sipunguzi vile wewe pia upunguzi wazi wako.
Tulia. Tulia.
Ile Blue Band ulikuwa unakula utaenda kukula mkate bila.
Nyamaza, Blue Band gani?
Simtulie, tulieni.
Hiyo ulikuwa unakula.
Mkate na avocado.
Haya, tulia. Pia wewe nakuja kwako sasa.
Hiyo ni chakula bado.
Shika hii mic sababu nimeshatoka kwenyu. Nyamazeni. Ukitoka nyumbani wewe ulipeaniwa kwa hoteli.
Alinipe huyu ndo alinikujia.
Alikujia wapi?
Siko hoteli kama chips funga.
Tunasema one by grace of God. Tumepata ma accident, but ma accident bado zinakwanga tu fine. We are yani also tunasema huwa kwa ground lazima upitie mengi. Kwa ground lazima kama ni kuumia utaumia, kama ni nini utaumia. Tumesema huwa tumemiss sana mtu ambaye anaitwa Mwikali. Mwikali the new brand in the market. Anaitwa brand in the market. Welcome so much Mwikali. Ningeomba tu tuanze na wewe kuzungumza. Shika mic. Mwikali, ni kwa maswali ambayo unafaa unijibu. Jana ulisema hapa hivi kwa studio ukasema huwa huyu mama Kelly analetanga wanaume different kwa nyumba. Ni ukweli?
Mm.
Eh. Tuambie anatoanga wapi, anatoa wapi?
Okay, mimi kutoka huyu kusha aende, Madhe ananiambia tu nakuja, anatoka anaenda. Akitoka ananiambia nikikuja nipate umefanya nini, umepika chai, niko na wageni. Anaenda nakuja na mtu. Si mimi nikiona amekuja nafikiria ni mtu tu wa familia yao. Ananiambia niwaekee chai, mimi nawaekea. Sasa madhe akitoka anaenda anarudi anakuja na mwanaume. Sasa imekuwa tu ni kama kitu ni kama nimezoea juu wanaume ni kama normal.
Ni normal. Alafu swali moja ni akiwaleta huwa mnakaa tu sitting mnamaliza mnaenda.
Ah ah. Tunakaa tunakunywa chai, mi natoka naenda najipea shughuli. Nikienda sinarudi. Sasa nikirudi napata hawayuko.
Washaenda.
Nishaingia huko kwao kwa room.
Kwa room yao. Na hii maneno yote inafanyikia wapi?
Si kwake kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Eh.
Bwanake hapo.
Bwanake hayuko.
Eh. Mbona akaamua kufukuza?
Mi hata sababu ya kunifukuza nadhania ni juu nimejua maneno yake mingi. Anaona ni kama ndatoa maneno yake yote nje.
Na hiyo mimba uko nayo ni ya Kelly?
Si ni ya Kelly? Kwa nini ya nani mwingine?
Wakati ulipokuwa hapa Kelly tulimpigia simu, ulisikia yale alisema. Kelly alisema hajawahi lala na wewe.
Nilisikia, lakini mimi kwa mimi najua tulilala na yeye.
Ukitoka kwa Mtuko ulikuwa na mimba?
Sikuwa na mimba.
Na sasa umeona haya na akisema huwa alikuwa anasema wewe ni sijui kasea, sijui ni totoka nini kasea, sijui ni nini hiyo. Sasa unajua akisema hiyo maneno alikuwa anakutia moyo. Saa hii nini ime happen?
Si ndio nakwambia Joshua, mimi sasa sababu mi naona hivyo ananifukuza juu nimejua maneno yake mingi, hata ingine yenye hata maybe msichana wake ajui. Hiyo ndio tu sababu naweza sema.
Umesikia hiyo maneno?
Wacha nikuambie Mwikali. Wacha nikuambie. Ukiongea maneno uiweke kwa kichungi, uichunge wewe. Tafadhali. Nimekuambia ukiongea maneno uiweke kwa kichungi hivi uichunge. Na wewe wacha nikuambie, hiyo sio kidole nimekupointi naye wewe. Hata una adabu. Umekosa kitu ya kusema wewe?
Eh? Sinasema ukweli.
Hiyo ni nini sasa unakuja kusema wewe?
Nasema ukweli.
Unakuja kwangu, unakuja kujitawala hapo, unakuja kujitawala hapo, alafu saa zile ni kufukuza sababu ya wanaume unakuja unageuzia nani wewe?
Nifukuza kwa sababu ya wanaume wenye unaleta kwa nyumba ama
Mimi nakuuliza, mimi vile uliingia kwa hiyo mboma? Vile uliingia hapo kwa hiyo mboma, ulipata mwanaume wapi? Kwa hiyo nyumba ama ulimuona wapi?
Vile ulikuwa unatoka unakuja
Na kuambia kama umekosa kitu ya kusema, ujichunge sana. Na ukiongea uniangalie vizuri.
Sikuangalii vibaya, na kuangalia vizuri.
Ule mtu anakuanga na Mwanaume ni ule anakuanga ako malaya.
Sema ukweli, kama wewe ni malaya, wewe ni malaya.
Tafadhali. Hebu niangalie na mujiangalie nyinyi. Wasichana hapo hata wewe siwezi bishana na wewe. Naweza kukuharibu sura saa hii wewe. Utaona haya.
Nilikwambia kwetu utaka. Ulifikiria ni kelele za chura zizuie ng'ombe kunywa maji. Nilikuambia na nikasema na I was certain kwetu utakaa. Sasa hii juu umeambiwa kanyaga kwa mbwa ni nje. Ndio unaanza kubweka bweka. Unabweka ufikia kwetu utaingia. Unaona hizo rumors zako zote unasambaza, sijui umeziweka, umezianika waziwazi kwote. Za ujinga na za ushenzi.
Hakuna kitu.
Ah, nifungie mdomo, nifungie mdomo.
Siwezi funga. Nasema kitu yenye inafaa.
Huwezi funga saa ngapi? Najua mimi najua mdomo mmoja tu peke yake ndio huwezi funga. Mdomo wako uko chini, lakini huku juu tafadhali utaifunga. Kuiziba utaiziba.
Hakuna yenye nafunga.
Nayo utaiziba. Unasema unakuja kuita mamangu malaya kwa show. Unaanza kumuita a prostitute. Unajua ni gravity gani? And I can take action for that.
Mamako kama ni malaya, ni malaya.
Naweza chukua hatua. Naweza chukua hatua na usiendelee kuongea.
Kama analeta wanaume kwa nyumba.
Usiendelee kuongea kama mafi.
Akileta wanaume kwa nyumba lazima niseme ukweli.
Usiendelee analeta wanaume kwa nyumba kwa sababu babangu yule mwenye ako pale ni zezeta.
Nasema ukweli. Ako wapi?
Unamwona kaza zezeta wewe?
Wapi? Ako wapi?
Unamwona kalia kama nini?
Ako wapi?
Anakalia vijiti. Huko kwa nyumba kwa ulienda nilikwambiaje? Mwikali, I told you, mark my words, utakaa. Hata ukitaka sambaza, toa no, acha tu hivi kwa YouTube. Toa YouTube, peleka mpaka sijui wapi, na nilikwambia ni chokora.
Hata sijui nilikuwa nimeenda wapi.
This is just a dustbin ukuja ukatokea kwa nyumba. Nilikwambia.
Kasia.
And I was certain nani? Rusha mdomo, piga tarumbeta, ukitaka mpaka chukua, unaona hapa zunguka, zunguka uwe nyoka. Kwetu auingi. Na hiyo mdomo nasikia ushindo ukirusha mamangu, utaikomesha. Na hiyo ndio kitu kubwa imenileta.
Nasema Hakuna mdomo ya nini?
Hiyo ndio kitu kubwa imenileta. Hiyo ndio kitu kubwa imenileta hapa, na usiendelee kurusha mdomo.
Ati anakwamia kwetu.
Anakwama kwa kina nani? Una kwenyu? Kwani kwenyu watu walifariki wote? Ama mnaishi na vijiti? Au wale vinyago?
Huwezi kanyanga.
Kwetu nakwambia, unaona pale nafasi yako hakuna. Na nilisema na nikaapa kwetu huwezi ingia. Bet me. Bet me. Kama una hakika bet me. Ish.
Niondolee.
I knew hata mwenyewe unajua kumbe. Umejua kwetu utaingia. Bet me kama mwanamke. Si unajitambua?
Nitaingia.
Utaingia wapi?
Nitaingia.
Utaingia wapi? Unaingia wapi wewe na hiyo ujauzito wako unaingia wapi? Unaingia wapi? Ni wapi huko unaingia?
Hata na haya akikuja kuniita kushi chapa mtu.
Na unakuja unaingia wapi? Au utapiga mamangu. Mimi mamangu nani andika? Joshua songa.
Hii nitaiweka hapa chini.
Nitie nani? Nitie huyo. Nitie huyo.
Tutoe nguo hii. Hii tutoe nguo hii. Tutoe nguo hii hapa. Hii toa nguo hii. Toa nguo ukufe. Toa nguo hii.
Ako wapi?
Toa nguo hii. Toa nguo, toa hii. Toa nguo huyu. Toa nguo huyu. Huyu ni mtu huyu. Nyonga, nyonga.
Ako wapi?
Nyonga. Nyonga, nyonga.
Njoo nisaidie tafadhali.
Nyonga huyu wacha nyonga. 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 Nyonga hapa.
Wewe ndo unafaa kunyongwa.
Nyonga yeye.
Utaniachilia.
Nyonga.
Utaniachilia.
Nini wewe, si nilikuambia?
Kama mtu ni malaya ni malaya.
Malaya wa kweli. Babake ni customer.
Mama yako anakuja kudinyia kwa nyumba yake.
Una aibu wewe?
Malaya.
Eh? Una aibu?
Wewe ni malaya.
Eh? Na tena unazidi tu na kuniita wewe.
Nimekwambia wewe ni
Unaita nani hivyo wewe? Wewe unaita Joshua. Hebu toka hapa.
Yaani tunakusaidia.
Si nilikwambia tutakuonyesha moto wewe.
Niko tu hapa hivyo.
Nilikwambia wewe. Utaona wewe.
Mama nani unaita malaya?
Niachilie, niachilie. Ghasia.
Ghasia ni wewe. Ghasia ni wewe na generation
Unataka
Malaya wawili pia wewe niko unafanya bwana.
Unakuja kwetu kufanya nini wewe?
Na wewe.
Eh?
Muhanya. Niachilie. Ghasia nyinyi.
Muone.
Unakuja kwetu kufanya nini? Unakuja kwetu kufanya nini? Kwangu huwezi kanyanga wewe. Huwezi kanyanga.
Wewe ni mwanamke. Kuja mpaka na president. Uingie. Kuja uingie mtambue. Muone.
Hata nataka kumkamua hii tumbo alikuwa anasema sijui ni ana. Nataka nikamue.
Hii kamua.
Itoe hapa chini saa hii.
Ehe.
Itembee. Nini wewe?
Hakuna muoga.
Ati una haya wewe.
Hakuna muoga. Kama ni malaya ni malaya.
Hata sijui nilikuwa na kwangu. Huwezi kanyanga. Anti yako alisema ataona kama utaingia ulilala kwangu. Kwangu huwezi kanyanga. Na ukanyangi.
Kaa pale makini.
Hawezi kanyanga huyu.
Wawili kwa
Anakanyanga kwa nani?
Malaika wewe. Mara mimba hujui ni ya mtuku, hujui ni ya nani. Sasa hii mara amepatana na mwanaume mwingine muone.
Huyu anakanyanga kwa nani? Kwangu hawezi kanyangisha mguu.
Tajua hujui mama.
Nakuambia kwangu hivi huwezi kanyangisha mguu. Miguu hivi kwangu huwezi kanyanga. Kama mlienda mkajua mali inakuanga hapo, juu uliona kwenu nilipeleka 50, ukajua pesa inakuanga hapo.
Kenya Kenya mtaiona.
Ile mlikula na mkakula kwenu, hiyo ndio itawatoshelesha. Mkakule hiyo. Wacha hivyo mnaambia hapa mlikula umbwa, saa hii ndio mtaikula vizuri. Yangu si ya kuchekesha.
Do you regret?
Manyang'ao.
Hai, yangu si ya kuchekesha.
Do you regret getting Mwikali?
It's obvious. It's obvious.
Eh?
Na nilijua tu. Na nilimwambia zile dawa zenye amemfumba nazo macho siku moja zitakuja ziishe. Kwa sababu dumba ina nguvu. Si ukuja uingie. Wewe mwanamke hodari, shupavu, kuja uingie.
Pia nitaingia. Nilimwambia
Kuja uingie, si ulirushiwa virago vyako nje? Si ulirushiwa?
siuende mkule na
Nimesikia
Ati anakuja kusema hapa nilikuwa naleta
mamako mnakaa tu wachawi.
vile tulikuroga ukafunguka kwa kuwa waziwazi, kila nyundo inatandika.
wanaume.
Si ni sawa? Hivyo.
Na usikii Kush? Usikii Kush?
Nini?
Ati ni jana usiku kabla hujakuja mwanaume mwingine ananipigia simu ananiambia hiyo maneno nasikia mumeenda nayo huko. Hiyo maneno mumeenda nayo huko. Mtajua hamjui. Mtajua ni nini, utajua ni nini nilikuwa natafuta kwa hiyo nyumba. Mwanaume ananitishia. Kwani walikuwa waizi? Alikuwa ameleta
Kinyanga kiko wapi?
Mwikali.
ngenge. Ikuje alikuwa wanaleta ngenge kwangu.
Ah, hebu ngoja. Kush. Kush, hebu shika hii mic, nataka kuuliza swali moja tu nijibu.
Hey.
Kuuliza.
Kush, inaweza kuwa ni mazoea, mmezoea mnaleta msichana kisha mnafukuza.
Si mambo na mazoea ni mazoea.
Mnamfanyia madharau kama haya.
Joshua, usiongee ni kama hujui hizi vitu vile zinatokea. Matukio yenyewe unajua vile yanatukia. Mimi huyu mwanamke nilipomwona siku ya kwanza ukizaazaa nilisema kwetu haingii na ni mjamzito. Ni kitu nilisema hapa waziwazi kila mtu aliona. Na nikasema na nilisimama na msimamo na nikamwambia kama mwanamke atanihesabia masiku yenye ataishi pale. Kwani zimepita hata mwaka nusu umefika. Hujafika. Yeye kwa mbwa ni nje. Joshua kwetu kuishi mbwa, hakuna hatuna sauti za kusikiza kubweka kwao. Huyu na tujamalizana. Kuna hizi rumors zenye ana spread hapa. Ati sijui mama nani malaya, sijui mama nani malaya. Umalaya wamezoea kwao. Kwa sababu kwao ndo kwenye kuna lose affects.
Unajua Kush, kuna pia ukitaka kufuatilia njia nyingine, tukitaka kuchukua hii maneno tuchukue mkondo wa sheria, unajua mamaka atafungwa.
Nani afungwe?
Afungwe jua nini?
Nani anafungwa?
Anafungiwa nini?
Nimesema kwa njia.
Tena imagine Kush,
Njia ingine gani?
Sisemi, sisema ati
imagine Kush ati mtu kama huyu kasia kama hii, wewe mwenyewe nimekuzaa hivi, nimekubeba miezi 9 hivi nimekuzaa, na kinyang'anyiro kingine cha mtu huko kinakuja ati anakuja kunislapia hapa. Ananislap huyu.
Si ungemeza.
Ananislap.
Kush,
Ulishindwa kumeza.
Ha?
unajua mmeruka story yangu, mmeruka.
Wewe chunga sana.
Mmeruka swali langu.
Gani? Nimekuuliza wiki njia gani?
Nilikuwa nakuja. Haya, sasa hii itaka kuchukuliwa hatua. Mama yako mwenyewe hapa kwa live camera aliendea msichana wenyewe ushago, si ni kweli? Alimwendea nyumbani. Akalipa deposit ya ngapi?
Ya 50,000.
50,000.
Hiyo nikiondoka.
Si ni kweli? Hiyo 50,000 sasa hii umeleta huyu msichana. Mkisema vizuri mamaka akisema akitoka ushago kwa na mimba. Si ni kweli? Hiyo ni mama, huyu nani alisema hiyo maneno? Hata kusema ni wewe. Mama yako ndiye alizungumza hayo maneno. Si ni kweli?
Sawa, sikatai.
Haya, sawa.
Hey.
Akasema hiyo maneno. Si ni kweli? Akasema hakuwa na mimba.
Joshua, unaendanga unafanya interview kwa kazi na unatoa pesa mingi sana ukitaka kazi, na hiyo kazi inakuja inapotea na hiyo pesa unasahau nayo.
Sikiza. Sasa shida ni moja mam, hii si kazi.
Hata kama si kazi.
Na sasa mimi sioni okay.
Huyu ni mwanadamu, huyu ni msichana mtoa mwenyewe. Mimi kitu najua mama Kelly sasa anafaa, mama yake anafanya ni kuregret.
Obvious lazima ata regret. Hata pia ufanye uamuzi mbaya lazima pia uta regret.
Si ni kweli? So means you need to, kama unataka kutuma huyu aende nyumbani, mtume kwa njia inayofaa.
Ehe. Kwani tumemtuma kwa makaburi kwa nenda ulie pale kwa makaburi ya kupeleke kwenu.
Sababu kuleta vita
Ah, si, kuna anti yake huku. Kuna mamake sijui mama wangapi, mama yupi, mama yupi, mama yupi. Kuna mpaka bwanake alimkujia akakataa akakoma hapa. Na ukao ukijua Joshua ukisema kuna Twitter sijui itachukuliwa, sijui itafanya nini, tulimchukua kwao.
according to sheria, hebu chukulia. You are a lawyer to Kelly, so according to sheria.
I know. Ndio maana nakwambia according to sheria, I cannot make decision for a person who is more than 18 years.
So you can
Ukimwona huyu ana miaka 15.
Hai?
Ana miaka 17.
Mimi kitu najaribu Ni yes, ni mtu mkubwa.
This is an adult.
Si ni kweli? Mimi najua siwezi sema ule mtoto ni wake juu sijaijua. Si ni kweli? Uweze sema ati mimba alikuja nayo kutoka ushauri, mamake alisema nini? Sasa hii kitu Kush nakwambia ukweli. Wewe you defend your mom right now. Na last time hakuwa anakudefend, hakuwa anakudefend.
Haijalishi mama ni mama.
Yes, mama ni mama, but njia ikiwekwa kwa wazi, ikifunguliwa. Do you know that huyu ataambiwa akae huko?
Akae wapi?
Sababu ni gani? Babake angekuwa hapa. Na baba yake.
Joshua, hii point tunajaribu kudrive at it cannot make. Kitu najua sahi hata ukuwe ni mwanafunzi wa form 4 ama hata hiyo form 1, you are 20 years, if you get pregnant you are an adult. Sheria hapo ita kubwa hapo, hakuna defilement. You have your own reasons. You have the right to say yes or no. Wewe ni mtu mzima. Sasa huyu pia she's an adult. Hata ukimwona huyu ni mzee, hata kuna watu wanasema ni mzee kushinda hata mamake.
Swali Steffi alienda.
Sasa hapo tunahukumiwa kivipi?
Si ni kweli Steffi alienda?
Yeah, I know.
Si ni kweli? Steffi nini ilifanya akatoka kwa hiyo boma?
That is none of your business.
Ah, ah, It is life And then,
It is none of your business. It is none of your business. right now it is Mwikali's business na hiyo ndio tumekuja kufanya hapa. Mambo ya Steffi achana nayo.
And then pia mimi I will use my everything I can do.
To do what?
To stop what Me, I will not sue
To sue us. To sue us. Go ahead. Go ahead, Joshua. Do you have a wife? Kama una, mchukue huyu wa bure. Ndio huyu. Mchukue na bure. Nakuachilia wapi? Nini? Nakuachilia wapi?
Achana na
Nakuachilia wapi? Songa. Nakuachilia wapi?
Vita sitaki vita.
Nakuachilia wapi? Ni nini unasimama?
Wewe ati tunatetewa.
Wewe.
Mtu hapo ukae chini.
Uko unakuja hapo tetewe.
Mimi sitetei mtu.
Una mdomo?
Sitetei mtu, nataka pia nataka kumuingililia.
Pia yako ni
Mimi yako ni mdomo maana nazungumza. Maana ngoja nizungumzie.
Kanyangi.
Maana sipunguzi. Sipunguzi vile upe upunguzi wazi wako.
Ile mlumba ndio ulikuwa unakula, utaenda kukula mkate bila.
Simtulie, tulie.
Hiyo ulikuwa unakula.
Mkate na avocado.
Haya, tulia. Pia wewe nakuja kwako sasa.
Hiyo ni chakula bado.
Shika hii mic sababu nimeshatoka kwenyu. Nyamazeni. Ukitoka nyumbani wewe ulipeaniwa kwa hoteli.
Alinipe huyu ndo alinikujia.
Alikujia wapi?
Siko hoteli kama chips funga.
Ulikujia kwa hoteli. Wewe ukuwa na amri ya kukataa pahali unaenda ujui ni wapi. Chu ni mara ya kwanza kumuona, haungekataa. Wakati alipokujia uamuzi wako ilikuwa gani? Tuende.
Mimi kama mimi Joshua, kama sikuwa na mtu wa kunioa, mbona nikatae mtu mwenye anaweza nioa? Na kilikuja kikakaa chini na mamangu vizuri na babangu vizuri.
Na swali ni moja. Huyu mamako, hatujui mamako ni mgani. Si kweli? Saa hii mtu wako hapa ni mlezi wako ambaye ni Mary na anti yako. Babako hayuko, mwenye alikula pesa hayuko. Sasa hata ukifukuzwa hakuna mtu wa kukutetea. Ni mtu wako hapa ni anti yako na hakula pesa. Sasa hii ukifukuzwa utaenda wapi?
We usikii Joshua, usikii Joshua, ilikuwa inasemekana ati huyo alikuwa anamuita mama yake sijui mulesi, sijui musasi, sijui nani. Wanataka pesa. Wakakuja kusema kwa studio ati hiyo ni deal anapanga na kiivana atamkatia kidogo.
Ndio.
Ni mali yangu alikuwa anachezea.
Nakuja kwa njia ambayo inayofaa, ndio maana nakwambia mimi si yuko kutetea mtu yoyote hapa.
Mali yako gani ilikuwa inachezewa? Hadi mimi ni mali yangu inachezea.
Usikanyange waya. Kwangu
Hakuna waya nakanyaga. Joshua, shika simu yako.
Peleka uchafu wako kwako.
Ngoja, ngoja, na usiniongeleshe vile unaongea.
Unaambia nani? Unaambia nani ajui kusimama? Kama niko kimo nimekupita ndugu yangu wewe.
Usiongee vile unaongea.
Ingo unashika unajua pesa ngapi? Ingo unashika unajua pesa ngapi?
Nini?
Unafikiria ni zile mitumba za huko kwetu tunaokota okota?
200 ndo unaniambia. 200.
Unafikiria ni zile mitumba za shilingi 10 10?
200 ndo unaniambia.
Unani unataka kupiga nani? Jaribu. Jaribu ujue umeguza waya, jaribu. Jaribu.
Bungoja Joshua.
Hata huu mtu tunavaa tushike tupeleke sewage.
Niachilie
Hizi nilikwambia kwa mbwa ni nje na nje ndio utaishi.
Kaa pale.
Alisheni hapo malengo, jeni anti yangu akuje.
Anti yako ndo Mungu, ndio malaika.
Naumwa sana.
Yaani Gabriel.
Ngoja akuje.
Mwambie akuje, ametoka Gabriel. Mwambie akuje, tunamsubiri anti anti Nani ana shangazi?
Anti gari ya wapi?
Muone. Mlete, mlete mwenzako. Mlete huko mwenzako msaidie, akusaidie hapo kubweka. Anti saa ngapi? Nani ana shangazi? Yeah? Mimi niko na manti zangu tena wengi. Mlete hapa na namgoja na Joshua kwanza hata sitoki hapa. Namgoja mpaka akuje. Hata kama nitamgoja mpaka kesho. I'm waiting. Wacha akuje. Wewe na nitasikia kuna nguvu za kuja kupiga mamangu. Wacha kuja nipate hapa.
Kush, unajua there is something that ambayo tunafaa tuongee the reality of it.
Which is
Your mama ako na makosa, this studio old ako na makosa. Si kweli? Tukiangalia Kush, according to your personality.
Ama tukitaka kuweka vitu wazi. Everything to be live on camera. Both of them wako na makosa.
I know.
Si ni kweli?
Eh.
Wote wako na makosa.
Na sasa
Kwanza makosa kubwa inatokea kwa mamako.
Wacha nikwambie, mama aliteleza na kuteleza imejua kuanguka, na ndio maana hapa che mnataka kufanya ikae kana kwamba alianguka. Na hiyo upuzi ndio sitaki.
Kush.
Wakati alikuwa anatandikwa tandikwa hapo kwa makosa.
Kush.
Sisema tandikwe.
Haikuwa makosa. Na nikaamua sasa nichukue sheria.
Usiseme nimeteleza.
Nikaamua nichukue sheria.
Kush, usiseme nimeteleza sababu ukitafuta uchokangi. Ukitafuta uchokangi, mambo yako ikue uchokangi.
Na ukichoka umepata.
Unajua mna Kush.
Hata bado uko kwa barabara tu.
And then what if ningeachi hii kesi mngeenda mfanyie kwa nyumba yenu? What ingefanyika, nini ingefanyika?
Ningeua mtu. That is obvious.
That's also we allowed.
That is obvious. Na ndio maana pia mimi nilishawishi mamangu acha ikuwe wapi, ikuwe live on camera. Ile pale kwenye I can sustain my anger, I will not do that thing that is extraordinary. Na sasa sababu sitaki kuitwa muuaji Joshua, nakuja kurekebisha kwa waziwazi. Mbona nijifiche? Mbona nijifiche? Na nashangaa shangazi afiki. Mimi kwa fikira naongelea mtu mtu ako hapa karibu afiki. Hii studio sibanduki na sitoki hata kama atakuja kesho. Akitaka enda bebe generation yake yote na ancestors wote afufue kuja hapa. Ninawangoja. Naweza vinyangarika.
But Kush, unajua hapo nyuma nimeona video mkiongea na Baba Steph mkiomba msamaha.
Nazingoja hapa.
Mmesema atafuta ya choki, si ni kweli?
Ndio.
Atafuta ya choki.
Ndivyo.
But mbona urudi pale nyuma?
Ndio maana nasema
Mnajua Steffi already akona alikuwa ameolewa na Frank. Si ni kweli?
Ndio.
Saa hii tena mnataka kurudi pale nyuma. Unajua hii dunia mnafanya ikuwe mzunguko.
Joshua, kwanza hapo hata sijui kukubali kwa sababu yako umeolewa. What I know, Steffi is still married to my brother because they have this thing that has tied them legally na ni certificate of marriage. Enye hakuna mtu mwenye ameannul that marriage. So long as divorce papers they were not signed na ikaekwa official, Steffi is still my brother's wife. Na that cannot change. Mbona hiyo harusi yao bado haijafanyika? Kwa sababu kuna hiyo kizuizi, bado ni mke wetu. Na Joshua, ushaishikwa na allergy. Unashikwa na allergy, utaenda kula mbele, rafiki yako anakuambia haya, acha kula maragwe, acha kula sijui mboga za malenge, acha kula omena, acha kula hivi. Wewe mwenyewe utakuja ujaribu kuacha maragwe, unaona bado allergy inakuja. Jaribu kuacha ingine walikuambia, ndo baadaye unakuja una realize ile yenye niliacha si ndio yenye imefanya hiyo kizuizi. Na sasa usikuje ukasema ati sisi tulikataa Steffi, sasa hivi tunamtaka. Hiyo ndio ni the same thing.
What if Kush, what if Kush ni ungefanywa hiyo maneno? What if ni wewe ungefanyiwa yale ambayo mnafanyia huyu Mwikali?
Mimi
Ungefeel nini Kush?
yenye anafanya Mwikali.
Sababu Kush sasa pale umechukuliwa, si ni kweli?
Yeah.
Sasa pale umepelekwa, umeolewa. Si ni kweli? Hujaolewa tuseme ati umeolewa ati na brother kama na nini, umeolewa na mtu mwingine different. Si ni kweli?
Yeah.
Pale huko ufukuzwe.
Hiyo ni tofauti.
Sikiza, nielewe vizuri sana.
Najaribu kuelewa.
Chukua situation yenye imechukulia iliyabania kwa Steffi.
Okay.
Si ndio? Mamaka akaona akaenda akachukua begi zote za nani? Steffi. Akamleta hadi wapi? Kwa studio.
But I was not around. Nachukulia vile unasema.
Sasa chukua hiyo situation uiweke kwa kiatu yako. Mamaka akasema ataendea nani? Bibi. Si ni kweli? I surprise you in front of your mom. Si ni kweli? Mbele ya kamera. Na mimi nilikuwa hiyo siku nikiwa surprise na huyu Mwikali. Si ni kweli? Huyu Mwikali wakati alipokuja mliondoka na Kedi, mkatoka mkaenda. Ni ukweli?
I know all that.
Mkatoka mkaenda. But hebu remember hiyo time wakati mlipotoka mkaenda, nyinyi hamjaipenda Mwikali. Upande wenyu hamjaimpenda. Mama yake amempenda. Si ni kweli? Mbona sasa afanye hivyo?
Wacha kuambie
Mbona sasa afanye hivyo?
Mbona si aya, na Mwikali kama kweli alijua amependwa, mbona asireciprocate that love? If they love you, love them back. Lakini kama wewe mtu anakupenda na kazi yako ni kumrusharushiia sijui vinyaunyo, sijui kumfanyia fanyia nini, unataka bado mtu aendelee kukupenda?
But one thing,
Na usisahau hapa hakuna Yesu ati mwenye alitemewa mate, akavalishwa sijui miba, sijui akafanywa nini akasulubiwa na bado akasema anatupenda sisi wote.
na kikiwalamba msikuje kulia.
Hakuna kitu inatulamba hapa.
Cut your video director.
Hakuna kitu inatulamba hapa. I'm ready for anything.
Kikiwalamba msikuje kulia.
I'm ready for anything.
Cut your video director.
Mwikali is a snake and that is the fact.
Okay.
Tusiende tukificha.